Haleluya. Tunajifunza somo la kukaa uweponi mwake Bwana, na sio uweponi mwake kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, bali uweponi mwake katika ule ukamilifu wake, kwamba kama nilivyofanya maamuzi ya kuingia na kukaa na nikakae na kudumu. Na tumepita katika vipengele kadhaa kadhaa. Kipengele ambacho tulikuwa tumefikia, tuliangalia, tulikuwa kwenye vipengele vinavyozungumzia tabia. Tabia za watu wasio na hofu ya Mungu. Tabia za watu wasio na hofu ya Mungu. Tukamaliza na tukaingia kwenye tabia za watu, mtu aliye na hofu ya Mungu. Tukiwa tunaangalia sasa kuhusiana na huo ukamilifu, kwa sababu tunamtafuta mtu anayeweza na anayestahili kukaa ama kudumu katika uwepo wake huo ulio mkamilifu, kuingia na kudumu katika uwepo wake huo. Kwa hiyo tukaanza kuangalia wale ambao wasiostahili, na tuliingia katika kipengele cha wanaostahili, tukakianza na hatujaenda mbali. Kipengele cha kwanza ndio tulikiangalia, kilichokuwa kinazungumzia kuhusu hofu ya Mungu. Tuliangalia hofu ya Mungu katika mapana kwa namna fulani fulani, tukaona ni jinsi gani ambavyo shetani ameharibu mafundisho, ameharibu njia zetu, ameharibu mienendo yetu. Yaani kuna vitu ambavyo ameharibu nafsi zetu ili kutufanya tushindwe kukaa ama kuingia katika uwepo wake Mungu. Kwa hiyo tumebaki, watu wengi tunabaki tuko nje, tunaguswa na ule uwepo utokao kwenye uwepo wake, lakini mwenyewe na kusiko ndani ya uwepo wake. Ndio tukawa tunaangalia hiyo hofu ya Mungu, kwa sababu tukaona mtu yeyote aliye ama anayekaa katika uwepo wake Mungu, hofu ya Mungu lazima ionekane ndani yake. Na hofu ya Mungu ni neno moja tu, lakini lililobeba mambo mengi. Kwa sababu hofu ya Mungu ni malighafi ambayo ilitumika katika uumbaji. Wakati Mungu akimuumba mtu, wakati akiweka utashi na hofu yake, aliweka hofu ya Mungu ndani yake, ili hofu hiyo ya Mungu ndiyo inayompa mtu kuwa mali ya Mungu. Sasa inapokuwa imeondolewa ama imeibiwa hivyo na adui shetani, mtu huyu ama mtu hata kama ameokoka, na hiyo ndio uharibifu ambao ameufanya, ya kwamba anajua kabisa, Biblia inamtambua shetani kama mwivi, muuaji, ni mharibifu katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Na shetani anajua kabisa ya kwamba kama hofu ya Mungu haijarejea ndani yangu, sitaweza kukaa kwenye uwepo wake hata nikisema nimeokoka. Hata nikikaa kwenye wokovu kwa muda wa miaka 20, sitaweza. Shetani ni mjanja, kwa sababu ujanja wake aliuanza mwanzo. Na shetani hakwenda kuiba chochote cha kwetu. Anapoitwa mwivi ni kwa sababu aliiba malighafi, vitu ama vifaa ambavyo vilikuwa vimfanye mtu kuwa mkamilifu, ndio yeye alienda akavichukua, akijua kabisa nje ya vitu hivyo mtu huyu sio mkamilifu. Sasa kuna vitu ambavyo baadhi ya vitu huwa tulijifunza kwenye, sijui ni somo gani tena lile nyingine, uovu nyemelezi, vitendea kazi, tukaangalia tukaona kulikuwa na utashi, sijui tuliona kuna utiisho, tukaona kuna utiisho, kuna utashi. Kwa maana utashi, utiisho, utashi unabeba maamuzi, tukaona utiisho ndio unabeba ibada katika roho na kweli. Lakini vyote hivyo sasa tunaona hofu ya Mungu. Vilikuwa vitano, tunaona hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu hiyo ndio inayomweka mtu kwenye nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu mtu ameumbwa kumilikiwa, na unamilikiwa na nani? Yaani nature ni kwamba lazima umilikiwe. Ndio maana uwe mali ya. Sasa Mungu aliweka hiyo ili sisi kuwa mali yake, atumiliki, ili sisi tumiliki katika mapenzi yake na tumiliki vile ambavyo alitupa yeye tumiliki. Lakini ukija ukiangalia sasa, kwa sababu iliondolewa na shetani, na adui shetani, Kwa hiyo mwanadamu sasa hivi anamiliki vya shetani, kwa sababu alipoondoa akaweka vya kwake. Kwa hiyo ndani ya mtu akaweka uoga, na uoga unamuondolea mtu haki ya kumilikiwa. Kwa sababu unapojua, tunachukua tu mfano wa mtoto. Mtoto anapokuwa mbele ya baba yake ana confidence na maisha yake. Yaani mtoto yoyote akiwa karibu na mzazi wake, mimi nina watoto wakubwa, lakini wanaposikia sauti yangu ama wanapopita kwenye magumu, wanaposikia nimesema kitu kwao, wanapata faraja. Yaani kuna kitu cha kuaminika ndani ya mzazi, kwa sababu sasa yule ambaye ndio wewe ndio mmiliki wake anakuamini kwa sababu ndani yako ndio ametokana yeye. Sasa sisi ndani yake Mungu ndio tumetoka sisi. Kwa hiyo ndani ya Mungu kuna kila kitu chetu. Kwa hiyo hata napita kwenye nini, hakuna mahali ninapopaswa kuwa na utulivu kwa kutulia kama sio mbele za Mungu. Lakini kwa sababu hofu ya Mungu iliondolewa, watu wanasikia amani wakiwa nje ya Mungu. Ndio wanasikia kwamba mimi hata nilishindwa kwenda kanisani kwa sababu ya hii. Ni mtu ambaye ameibiwa kitu gani? Hofu ya Mungu haiko ndani yake. Kwa hiyo mtu huyo hata kama anasema ameokoka, bado sio mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu kwa maana ni mtu aliumbwa na yeye, lakini si kwa maana ya wokovu katika ile nafasi ya uwana. Kwa hiyo swala la kusema umeokoka ama nasema nimeokoka, siku zote nasema sio issue. Issue ni mapenzi yake yeye Mungu, kuyatambua, kuyafahamu na kuyatenda na kuyaishi. Hizo ni hatua. Naweza nikayatenda lakini nisiyaishi, na nikiyatenda bila kuyaishi nitayatenda kwa vipindi. Kwa hiyo bado nitakuwa sijakuwa mali yake, lakini nikiyaishi ndiyo yatakuwa sehemu ya maisha yangu. Na ikiwa sehemu ya maisha yangu, kutenda kutakuwa hakuna issue. Kwa hiyo kwenye kutenda hakuna mjadala, kwenye kutenda hakuna majadiliano, kwenye kutenda hakuna kujishauri. Natenda kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu. Sasa leo usipofahamu hivi vitu, ndio mimi nasemaga tunaishi katika wokovu wa msaragambo, ambao ni wokovu mwisho wa kwisha, nikitoka hapa jehanamu naenda vizuri na haki zangu zote. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kingenifanya mimi niweze kukaa katika uwepo wake, ambapo katika tulivyojifunza kule nyuma tulisema kwamba Roho Mtakatifu ndiko huko anakoshughulika na sisi. Hawezi kumuongoza mtu aliye nje ya uwepo wake Mungu. Kwa hiyo ndani ya uwepo wake ulio ukamilifu wa Mungu, kwa maana yake nini? Kuyajua mapenzi yake na kuishi katika ukamilifu huo. Ndio Roho Mtakatifu anahusika sasa na maisha yangu katika kuniongoza, kunisaidia. Maana hata akitaka kunisaidia na mimi siko katika ukamilifu huo, kuna wakati nitamwacha Solemba, nitamwacha Stendi, nitamkimbia, nitaenda naye, mwisho nitaona huyu ananichelewesha. Mwisho nitaanza kuona kwamba sasa na yule Dorcas yuko wapi? Sasa na yule Helena yuko wapi? Nitaona ananichelewesha. Ndio hicho unachoona kwamba watu wanashindwa, tuliookoka tunashindwa. Jana nikawa na tafakari, nikaona mpaka Roho Mungu anasema ndani yangu kwamba ananionyesha ni namna gani jinsi ambavyo watu kanisa sasa tunavyohangaika. Sasa mimi nikasema sasa, mbona tunahangaika sana? Mbona tunahangaika sana katika kuyatafuta yale ambayo tunatakiwa tuyaishi? Mbona yako wazi? Ni mimi tu kuyachukua na kuanza kuyatendea kazi. Akasema ndicho nilichokuitia. Nimekuita ili uwaweke watu kwenye nafasi zao. Watu hawako kwenye nafasi zao. Na kama mtu hayuko kwenye nafasi yake, hofu yangu haiko ndani yake. Nafasi yake ni ipi sasa? Ama nafasi yangu ni ipi sasa? Nafasi ambapo nitakutana na ukamilifu wake. Ukamilifu wake ni upi? Ukamilifu wake huonekana na kudhihirika katika utendaji wake. Kwa hiyo nataka kumuona Mungu akitenda katika maisha yangu, nikakae kwenye ukamilifu wake. Na ukamilifu wake sasa ndio upi? Ndio ule ambao natakiwa kuwa mtendaji na mwenye kuishi katika mapenzi yake, kwa maana amri zake, sheria zake na maagizo yake. Sasa ninapokubali kuishi vile, Ndio akaniambia unaona watu siku hizi hawataki kwa sababu hapa pana gharama ya mtu kulipa. Na watu wangu hawataki hiyo gharama. Na kwa sababu hawataki hiyo gharama haiwezekani. Sasa bwana nikaingiwa na huruma sasa sana. Maana nikaangalia ni watu wangapi wanaokimbia kimbia kwa jina la wokovu, ambao wanakimbia wakitafuta ni mafanikio, wenye kutafuta sio nini nini, kila mtu ana mambo yake anatafuta, lakini wanakimbia kimbia. Lakini kumbe natakiwa nichukue lile neno alafu nilitendeke. Si nani alishuhudia juzi hapa, nani alikuwa anatufundisha? Akashuhudia, akaeleza yeye mwenyewe na akasema, sasa nimeona, nilikuwa nasikia lakini nilikuwa mbali na anahangaika mpaka nakata tamaa kwenye wokovu. Nikaiona picha ya kanisa kwa mtu mmoja ambaye amemuona Mungu baada ya kufanya nini? Hofu ya Mungu kuumbika ndani yake. Na anaona sasa anampenda Mungu. Yaani sasa ndio anaanza kusikia mapenzi ya Mungu. Na ni mtu amefanya kazi ya Mungu miaka mingi, ameokoka miaka mingi, ametumika kama mtumishi miaka mingi, lakini upendo wa kweli wa kutoka ndani ya kibao cha moyo wake ulikuwa haupo. Lakini alisimama akahubiri. Na mimi siku moja nilikuwa hivyo. Sasa nikasema, Mungu, mbona sasa kanisa linaangamia? Ni nini hii? Na tukasema hofu yangu ikae ndani yako. Tuwe watendaji wa neno katika kuliishi lile neno, ndipo nitakaa uweponi mwake. Sita mbele, na ndipo sasa nitaanza kuchuchumilia na kuyaona yale ya Mungu. Na akaanza kuyaona, na akaanza kuona, akaanza kuona, na sasa amekaa anasema sasa namuona Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndiyo inayompa mtu kumuingiza kwenye hali ya kumilikiwa. Sasa mtu anayetoa ushuhuda wa namna hiyo sasa ameingia kwenye miliki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamiliki. Sasa Mungu akianza kukumiliki, sasa shetani ili aweze kuja, sisemi kwamba hatakuja, atakuja, bali kwa kibali chake Mungu. Ili aweze kukusogelea inabidi atafute kibali, na kibali kile atapewa kwa sababu Mungu anataka kujichukulia utukufu kupitia wewe. Kwa nini? Mungu amekuhakikisha. Kwa sababu sasa nakumiliki. Unamhakikishaje mtu usiyemiliki? Unaendaje kumwekea mtu bodi polisi wewe ambaye humjui? Inatokeaga hivi. Na akitoroka je, kesi si yako? Ya shida wale unaowajua tu wanatoroka. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba Mungu sasa anaweka bond kwa sababu anakujua, naweka bond, anajua kabisa kwamba hapa shetani hawezi kufanya kitu, maana sasa huyu yuko mikononi mwangu. Nimemiliki. Achana na huo wokovu wa kupiga piga makelele usiokuwa na PO box. Ingia kwenye action, kwenye matendo. Utendee kazi wokovu ili uweze kuona udhihirisho wa Mungu katika maisha yako, lakini kupitia hofu ya Mungu iumbike ndani yako. Tunaishi katika wokovu tusiomuogopa Mungu, tusiomheshimu. Huwezi kumheshimu kama humuogopi, kwamba ile hofu yake lazima iingie ndani yako. Leo tuna watoto wanatukana wazazi wao. Wao wanafikiri kwa nini wanatukana wazazi wao machoni pao kabisa? Ni kwa sababu hofu ya uzazi ya mzazi haipo tena. Hamtambui kama huyu ni mzazi wake. Sasa mtu yoyote ambaye aliyeokoka, mtu yoyote anayesema kwamba ameokoka na bado anayaishi mambo yasiyofaa, sizungumzi habari za kuzini, nazungumza habari za kusengenya, nazungumza habari za wivu ambao unatuzunguka. Unasema mimi sizini, nina mume wangu, sizini, nina mke wangu, sizini, mimi nimepona, lakini unasengenya, lakini una wivu, lakini unafanya hivi. Mtu yoyote ambaye ameokoka na anayafanya haya, bado hajamilikiwa. Kwa sababu kumilikiwa naye Mungu ndiyo inaoweka hofu na kutetemeka mbele zake hata usimtende dhambi. Sasa huko nje kwenye wokovu wa msaragambo watu wanakazana kuacha dhambi ili wasiende jehanamu. Lakini kule ndani kwenye huo utukufu wake na uwepo wake, historia ya jehanamu ilihamaga kwa watu hao. Wale wanachuchumilia kwenda wapi? Mbinguni. Lakini huyu anayeogopa dhambi ili asiende jehanamu, jehanamu bado inanukia kwake, bado anaiona. Na ukimilikiwa na Mungu, picha ya jehanamu inafutika. Unakuwa na hofu ya kumpenda yeye, hofu ya kutetemeka kwake, kwamba siku moja nataka nyinyi nikuone, sitaki kuikosa hiyo siku.
Sitaki kuikosa hiyo siku ya kuja kukuona. Kwa nini sitaki kuikosa? Maana kila nikipiga picha itakavyokuwa, nataka niwe mmoja wao. Nataka niwe mshiriki. Haleluya. Sio kila ukipiga picha watu wanapoteketea kule jehanamu. Hauwezi kuwepa jehanamu kwa sababu unawaza watu wanateketea jehanamu. Au amini kuzimu. Huwezi kuikwepa jehanamu kwa sababu unaona watu wanaliwa na mabuu kule ama unasikia. Haitakuokoa. Lakini siku ambayo hofu ya Mungu imevikwa ndani yako ama imekaa ndani yako, utachuchumilia huko na wewe utaikimbia dhambi. Nguvu ya kuikimbia dhambi utaipokea. Nguvu ya kuikimbia dhambi haitokani na jehanamu. Kuijua jehanamu ilivyo haitokani na jinsi ambavyo naweza nikaiogopa jehanamu, bali inatokana na hofu ya Mungu ndani ya mtu. Amen. Ndio tukamwona Yusufu akakimbia yule mke wa Potifa. Hakuiona jehanamu, alisema nimtendeje Mungu wangu dhambi hii? Alimuona Mungu mbele yake. Sasa usione jehanamu mbele yako, umuone Mungu mbele yako. Na ili umuone Mungu mbele yako, sharti hofu ya Mungu ikae ndani yako. Kwa hiyo kipengele tulikiangalia na nikasema tutakaa nacho sana, na kweli tulikaa nacho. Na nikasema kuna vitu ambavyo shetani ameiba, na ndio hivyo ambavyo tunaona kwamba kile ambacho shetani ameiba, kwa hiyo sasa ujanja anaotumia anakupa tu wewe uione jehanamu, kwa sababu kile ambacho ungemuona nacho Mungu amekiondoa. Kwa hiyo utaiona jehanamu. Siku utasikia tu mahubiri ya kwenda jehanamu ama ushuhuda, nyie watu wa mtandaoni, ushuhuda tu mtu kasema kwamba alikuwa mchawi, alikuwa kuzimu, sio alifanyaje, ama mtu alikuwa mchawi, sio akafanyaje akafanyaje, walikuwa wanaingia kwenye nyumba za watu wanapita ukutani. Siku hiyo na usiku huo hutalala, unaangalia tu ukutani, labda atapita mchawi. Sasa hiyo sio hofu ya Mungu, ni woga. Tayari ushaingiziwa nini? Woga. Lakini hofu ya Mungu inatokana na neno lake. Hofu ya Mungu inatokana na wewe kumpenda, na hakuna kitu kitakachokufanya umpende isipokuwa kupitia neno lake. Na si tumehudumiwa kupitia tenzi. Amekatalia hapo, akasema hapa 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 hapa, haya tunarudia kuimba. Bado anarudi hapa hapa. Sasa kuna nini hapa? Sema haya maneno mimi nifanye. Na si ametutendea. Kwa nini? Kwa sababu amejitokeza yeye na sisi tukamuona yeye na akatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hofu ya Mungu iumbike ndani yetu ili tuweze kumuona Mungu mbele ya maisha yako, umuone yeye, na ndipo atakapoweza kukupa nafasi hiyo, kwa maana mlango wako utafunguka wa kukaa katika uwepo wake. Kinyume na hapo, utaingia utatoka, utaingia utakimbia, maana cha kukushikilia huko hakipo, kwa sababu cha kukushikilia huko ni hofu yake ambayo inakupa wewe kutokumtenda dhambi Mungu. Na kwa sababu hiyo itakuwa hofu yake iko ndani yako, utaendelea kudumu mahali hapa. Na ndiko ambapo Roho Mtakatifu anatendea kazi yake ya kwamba shetani unasikia kama vile Roho Mtakatifu anasema huko uweponi kwangu. Unashangaa kile kitu kimeyeyuka, unashangaa umepata ufahamu, ama kama ni kwa jinsi gani, unashangaa tu kwamba nilikuwa nataka kufanya nini, kile kitu kinayeyuka, kwamba hakipewi nafasi ya kukusogelea. Roho Mtakatifu anaingilia kati, anakiyumbisha, anakiyeyusha, anakupa wewe ufahamu wa kujitambua uko mahali gani. Wachana na huo wokovu ambaye mtu anaokoka na hajitambui yuko wapi. Huwezi kuokoka ukasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unaenda mbinguni na bado hujatambua status yako, hujaitambua nafasi yako ndani ya wokovu ni ipi. Kama jinsi unavyotakiwa kutambua status yako kwenye kwamba mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo mahali fulani siruhusiwi kwenda, vitu fulani siruhusiwi kufanya, kukaa katikati ya wanaume na ile hehe siruhusiwi, maana mimi ni nani? Ni mke wa mtu. Ndivyo ambavyo mtu yeyote aliyeokoka anapaswa aitambue status yake ya wokovu, ili uweze kujua kwamba ni maeneo gani, ni watu gani, ni jinsi gani niweze kukaa. Hatuwezi kwenda tu kimsaragambo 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 na afu tukasema kwamba tumeokoka. Hapana, kuna jinsi ya kufanya na kuna visivyotakiwa kufanyika. Sasa mimi status yangu ni ipi katika vitu hivi viwili? Katika hiki nisitakiwi kufanya hiki na mimi nakishika. Katika hiki mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo sipaswi kwenda kwenda ovyo ovyo, pigana pigana simu na wanaume, maanake simu zikizidi maswali yanakuja, kwa hiyo ni hapana. So kwa vitu kama hivyo unaendelea kukaa kwenye ndoa yako. Wewe piga piga simu tu kwa wanaume sana, ama simu zije nyingi za wanaume, kesi zinaanzia hapo. Huwezi kaa uweponi kwa ndoa yako, na ndivyo ambapo hutaweza kukaa uweponi, maana kidogo tu utashangaa ushatokeza kule. Kwani kule nje kuna nini? Mbona nasikia naitwa sana? Huyo mara unavuta umetoka umeenda. Ulichungulia, mwisho utaanza kuwaza, kesho kutwa unaingia kwenye kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwamba Nafasi upande huo ama kipengele hicho cha hofu ya Mungu naomba nikimaliza sasa, tutakutana nacho kule mbele, maana kina mambo mengi sana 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 sana. Kina mambo mengi sana, lakini tuingie katika kipengele chengine. Hicho ndio kilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili kasema kwamba, ama tunasema ya kwamba mtu mwenye hofu ya Mungu ama mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye humfanya Bwana Yesu awe ngao yake. Utamfanya Yesu awe ngao yako. Hapo sitasema sana maana tumetoka kuomba, nimesema sana kuhusu hilo wakati tukiwa tunaimba. Ila namfanya Bwana Yesu awe ngao yangu. Yesu Kristo anapokuwa ni ngao yangu, ina maana kwamba mashaka ndani yangu yanaondoka, wasiwasi ndani yangu vinaondoka, hofu hizo za kumtetemekea shetani zinaondoka. Hizo biashara za kwamba ukiona panya anapita juu ya dari unasema alitumwa. Ni kweli mapepo yanakaa kwa mapanya, yanakaa kwa wadudu, kwa vipepeo na kwa wadudu wote. Lakini sio kila mdudu sasa ukimuona shika kwa jina la Yesu. Kama umetumwa kawaambia hujanikuta. Kama sijui nini nini nini. Hiyo ni dalili ya mtu kuwa na uoga. Hata kama ni pepo apite aende zake. Una biashara zako fanya uende. Mimi nina za kwangu na Yesu. Shetani anamtafuta mtu ambaye anajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayefanya nini? Anajitambua. Na mtu yeyote ambaye anayejitambua ni yule ambaye amemfanya Yesu kuwa ngao yake. Kwa sababu anajua ulinzi wake ni upi na umebeba nguvu gani. Kwa hiyo anasema wewe si unataka kunijaribu wewe, si unataka kufanya hivi, sawa njoo. Utatulia, utatulia. Hautahangaika. Hautaona watu unaanza kuwaita maagent. Hautaona watu utaanza kuhangaika juu yao. Wewe utafuata yale ambayo yanayokuhusu wewe. Watu wengi kwa sababu ya kuto kumfanya Yesu kuwa ngao yao wameshindwa kuingia katika uwepo wake Mungu na kutulia hapo, kwa sababu wako busy wakitafuta watu na kufuatilia watu, na kila mtu anayemuona ana kitu anataka aseme juu ya mtu huyu. Hiyo haikupeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi wanasemaga hata kama ni mchawi wewe njoo tu kanisani. Si kwani Yesu alikuja kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya wachawi. Na kanisa liko kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya wachawi. Na njooni sasa. Hata kama wewe ni mwizi ni jambazi njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana na Yesu hapo. Nimeshaona watu wakisema kwamba nilikuwa nimekuja kuharibu lakini nilipofika nikakamatwa na neno. Baadaye anakuja anashuhudia. Anaweza asishuhudie siku hiyo, anashindwa kufanya kitu anaondoka. Anakuja tena, anashindwa kufanya kitu anaondoka. Mwisho wa kwisha mwisho anasarenda. Alafu ndo baadaye anakuja kutoa ushuhuda. Wakati huo unashangaa mwaka umeisha, mliabudu na mchawi humo ndani. Lakini nyinyi hamjui. Lakini mpaka unashangaa mwaka umeisha ndo anakuja anasema mimi nilipokuja, mshamzoea na labda mnampa na kazi za kufanya na nini. Lakini mwenzenu alikuwa na agent, ni agent alikuwa na kazi zake. Sasa kama ngao yenu ama ngao yako ni Yesu Kristo, hautawaogopa hao watu. Waache wafanye biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu unayo ngao inayokulinda. Sasa kama wewe una ngao inayokulinda, wasiwasi wako ni nini? Walio na mashaka na hofu na wasiwasi ni wale ambao ngao haifanyi kazi kwao. Ngao ishawekwa pembeni. Kwa hiyo ikipigwa tu mshale mmoja unamkuta yeye. Ndio maana inabidi achukue nafasi yake yeye mwenyewe kutafuta namna gani atajilinda. Lakini sisi hatuna uwezo wa kujilinda, kwa sababu hatuna uwezo wa kupenya katika ulimwengu wa roho na kujilinda, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Biblia inasema katika Waefeso, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na falme na mamlaka. Sasa kama napambana na falme na mamlaka, mimi niko kwenye ufalme upi? Kwa hiyo mimi natakiwa na mimi niwe nimejizatiti katika ule ufalme, ili sasa ufalme uweze kunibaki, ufalme uwe pamoja nami, ufalme usimame na mimi katika vita yoyote itakayokuwa inainuka kutoka kwenye ufalme huo wa shetani. Ni majeshi ya mapepo wabaya wameachiliwa, na waachiliwe tu waje. Kwani yule Mgerasi alijua kwamba anakuja kukutana na Yesu? Yeye na watu wote wamemfunga kamba na masilisili na kila kitu wameshindwa. Lakini wakati wake ulipofika, Yesu alijitokeza. Na Yesu alipojitokeza, waliondoka bila kuhesabu kwamba ni idadi gani. Kwa hiyo mimi sihitaji kuhesabu mapepo mko wangapi, sijui nyinyi ni wangapi, mnakuja sijui umetumwa na nani, umefanya nini. Wataondoka kama walivyotumwa. Aliyewatuma kama na mkoa waende, kama wataenda kwa nguruwe waende. Wanaenda wapi? That's none of my business. Business yangu ni kwamba hawatakiwi kuwepo hapa kwa ile mamlaka. Kwa hiyo Ufalme wa Mungu, ili katika ufalme huo wa Mungu ndio ngao yangu. Hiyo ndio ngao yangu, ambapo sasa hata shetani atakapokuja, sawa, kwa sababu shetani ili aweze kushinda.